Kuwa na jina baya, watu tafuta njia nzuri. Ikaja maleta. Sasa hivi maleta pia, sasa hivi maleta ina jina baya tena. Sasa hivi yaitwa birihani. Sasa birihani utaichukia wewe? Usikuichukia. Mtu kisikia birihani umeweka kwenye fumbo, ajua la chakula. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo hiyo shekhe ndo maleta, ndo birihani na ndiyo chuma ulete. Kwa hivyo yatatikana shekhe wangu uitunze. Cha kwanza kabisa, ukimiliki maleta unatakiwa uwe na siri kwanza. Fahamu uzuri eh? Watakiwa uwe na siri kwa sababu uruhusiwi kuropoka ropoka, na mtu alikuwa na maleta aruhusiwi kuongea ongea, hata kama zitaongewa habari hizo, yeye ashika njia enda zake. Na sikufichi, hakuna mtu mwenye maleta akajisifu mimi nina maleta, hawezi kujisifu. Ukimwona mtu anajisifu, huyo ana maleta. Kwanza mtu mwenye maleta hapendi kujulikana, kwa sababu watu wakijua watakuita mchawi.
Utabandikwa majina yote.
Yote afanyi kazi jamaa, anakopera yule, ndio hiyo hiyo. Yaani ubanduki, kopera ndo maleta. Ushafahamu eh? Kwa hiyo maleta ina system nyingi. Kuna maleta ya kuweka kama hiyo nilokupa wewe kwa ajili kuletea pesa ukiwa kwa nyumbani, hiyo. Na kuna maleta lazima wewe uende dukani, ipo. Yaani hiyo hiyo ina staili nyingi. Nilikwambia juzi kuna maleta aina 8, si nilikueleza eh? Kwa hiyo maleta ina aina nyingi. Yule mtu akaenda dukani inabadilika jina, sio maleta na kwa kopera, kwa sababu anaenda na shilingi 5,000 arudi na shilingi 30,000. Maduka akichanganya kwenye draw tukaisha. Kuna wazee wako kwa za kiduruma amekaa kimya. Au sio bwana?
Okay.
Wako wazee wa kidigo, wazee wa kiduruma wamekaa kimya huko. Wanakula.
Hata mimi nisharambwa dukani.
Sharamba eh? Akikupa shilingi 1,000 kwa kitu fulani, baadaye shughuli imeisha shekh.